Fundisho la uzima wa milele, fundisho la uzima wa milele. Ukitoka tu ile sura ya 15 ya kitabu cha Luka ukaenda sura ya 16, utamshangaa Yesu anaanza kujibishana na Mafarisayo. Anawaambia hivi, nyinyi ndio mnajifanya nyie, ambao nyinyi wapenda fedha nyinyi. Anaongea nao kule chini kule, anasema hivi. Na hapo watu wengi wanaotetea mifumo ya mafundisho yasiyo ya uzima wa milele wanajifichiaga. Kule chini kule mwisho wa sura 16 anasema hivi, Torati na manabii, nafikiri ni sura 16 ule mstari wa 16. Luka sura 16 ule mstari wa 16 na kuendelea. Anasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana Mbatizaji. Unasikia? Torati na manabii vilikuwepo. Sikilizeni niwaambie maana ya hiyo vilikuwepo. Kwani sasa hivi havipo? Kwa nini Yesu aseme vilikuwepo mpaka? Yaani vilikuwa katika utendaji kazi. They were in effect. They were in power. Zilikuwa zinatumika kufanya kazi ndani ya watu. Mwisho kipindi cha Yohana. Tangu hapo kwenye kipindi cha Yohana, habari njema za ufalme wa mbinguni ndizo zinazohubiriwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tangu Yohana Mbatizaji, kitu kinachopaswa kufanya kazi ndani ya akili ya mtu kimafundisho inapaswa kuwa ni mafundisho ya ufalme wa Mungu. Je, kwani mafundisho ya ufalme wa Mungu na mafundisho ya Torati yanatofautiana? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda vizuri huko? Tunaenda vizuri? Je, kwani mafundisho ya Torati yalikuwa hayakubaliki baada ya Yohana Mbatizaji? Hapana, yapo. Ndio watu wengi sasa, walimu wa sheria huwa wanajifichia hapo, wakasema Yesu hajaja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Watu wengi watasema hayo. Kwani Yesu alikuja kuivunja Torati? Kwani alikuja kuitangua? Sasa alikuja kuitimiliza. Sikiliza, wakimaanisha hivi, Yesu alikuja kubuild on the Torah and the prophets. Ndio wengi wanamaanisha hivyo kwamba Torati na manabii vilikuwepo, Yesu alikuja kuanzia kujenga kwenye Torati na manabii. Kwa hiyo ule msingi sio Yesu tena, msingi ni Torati na manabii. Wakati Yesu yeye ndio anaitwa ndio msingi wa imani yetu, na tena ndio jiwe kuu la pembeni. Lakini wao wakifundisha Torati wanaileta maana kwamba Yesu hakuwa msingi, ila Torati na manabii ndio msingi, na Yesu amekuja kujengea hapo juu ya huo msingi, ndio wanamaanisha kutimiliza. Hapana, kinachotimilizwa sio mafundisho ya Torati na manabii. Kinachotimilizwa kwa tafsiri ya Ya Luka alichokiandika akimnukuu Yesu, kinachotimilizwa, naombeni mnisikilize kwa makini, nisikilizeni kwa makini. Kinachotimilizwa pale ni matakwa ya Torati na manabii. Mmenisikia? Naomba nirudie, utaiona tofauti. Torati na manabii zipo. Yesu hakuja kutimiliza Torati na manabii kwa maana ya kujenga juu ya Torati na manabii mafundisho yake. Ukisoma Injili zote, mafundisho ya Yesu yako mwelekeo mwingine kabisa na Torati. Kwa hiyo kinachotimilizwa pale kinaelezwa pale chini. Yesu anasema hivi, amini amini nawaambia, hata yodi moja, nukta hii moja ya Torati haitatanguka mpaka imetimizwa. Kwani Yesu alikuwa anazungumza ni mbona anajichanganya? Hapo juu umesema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana Mbatizaji. Baada ya hapo ni habari njema za ufalme zinahubiriwa. Halafu unasema tena, amini amini nawaambia, yodi moja au nukta moja ya Torati haitatanguka mpaka imetimilizwa. Hicho ndicho Yesu alichokuja kukitimiliza, kwamba madai ya Torati yaliyopelekea manabii watabiri. Watu wengi hawajui hilo. Manabii wote wa Agano la Kale walitabiri kwa mujibu wa Torati ya Musa. Nabii alipoinuka kutabiri alisema hivi, mmeacha maagano ya Bwana, mmelihalifu agano lake, mmeivunja Torati. Hapo ndipo nabii anapata kazi yake kwenye msingi wa Torati ya Musa. Hawezi kutabiri, nabii hawezi kutabiri nje ya Torati. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Torati ilikuwa na mahitaji yake. Nikishaanza kusoma hapa maandiko utanielewa kwa nini nazungumza haya maneno. Torati ilikuwa ina matakwa yake, yanaitwa legal requirements kwa Kiingereza, matakwa ya kisheria. Sawa sawa. Torati ni sheria, ina matakwa yake ya kisheria, zinaitwa legal requirements. Sheria ya Musa ilikuwa na matakwa yake ambayo ukiyavunja unapewa adhabu, ya kwamba kila mtu ambaye amekubali kwa ridhaa yake yeye mwenyewe kuhusiana na Mungu kwa kutumia sheria hiyo, lazima aifanye yote. Ukiikosea, shetani ndio PP, ndio prosecutor. Ukiikosea sheria ya Musa, adhabu yake unapoteza uzima wako. You die. You live when you fulfill it. You err, you die. Sheria, prosecutor wake ambaye tunamuita kibiblia adversary, anaitwa shetani, mshitaki. Ni roho ya shetani inayodai ya kwamba wewe Mungu una upendeleo. Kesi hiyo inaendeshwa. Wewe sio mwenye haki. You cannot be justified. Wewe si ulisema watu wakifanya hivi ndio wataishi, wakiwaheshimu baba zao na mama zao, si ndio umesema watapata baraka, wataishi miaka mingi, uzima huo, unaona, watakuwa na uzima miaka mingi katika nchi awapayo Bwana Mungu. Wewe si ndio umesema? Ndio. Iweje? Bwana Yesu asifiwe. Iweje leo hawa hawa watu hawajawaheshimu baba zao na mama zao, Lakini unaendelea kuwaachia wanapeta tu. Wanaendelea kuishi, hamna tatizo lolote, hawana Ebola, hawana ukimwi, hawana kosa lolote, hawana tatizo lolote, hakuna kitu chochote kinachoashiria watakufa. Wanaendelea kuishi raha mustarehe. Imekuwaje? Mungu analazimika kurevise, kuipitia tena ile sheria. Anakuja kuikuta kweli ile sheria umeiharifu. Mungu anachokuja kwako ni kuja kudai matakwa ya hiyo sheria yatimilizwe. Sasa Torati ya Musa sisi tunaoishi kwayo tumeiharifu mno, ina madai ya kuhakikisha tumekufa. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Yesu anaposema haitatanguka hata nukta moja ya Torati hiyo, maana yake matakwa yake yatadaiwa kwa kila mtu mpaka yatimilizwe. Haimaanishi Yesu alikuja kutimiliza Torati. Yesu hajaja kutimiliza Torati. Alikuja kuiongezea, kuipepea huo moto wake zaidi, kwamba Mungu alichokuwa amekisema matakwa yake ni kufa. Aliposema mwanadamu usile matunda ya kujua ujuzi wa mema na mabaya, la sivyo utakufa. Ndio. Lakini mwanadamu amekula, ndio. Lazima matakwa ya kufa yatimilizwe kama sheria inavyotaka. Sawa? Baada ya hapo, Mungu kwa sababu yeye ana pendo la ajabu, ndiyo sasa imeandikwa kwenye Yohana sura ya 3, Yesu anaeleza mwenyewe fundisho la Yesu. Anaeleza mwenyewe, anasema sura ya 3 ule mstari wa 16 na wa 17, anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kupotea ni nini? Kupotea ni nini? Matakwa ya ile Torati ndio yangekupoteza. Kupotea kunaposema hapo, not to get lost, is to perish. To perish is to lose life. Ili kila mtu amwaminie asipoteze uzima, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtoa au hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Uokolewe kutoka wapi? Uokolewe kutoka kwenye kufa kwa yule mrithi aliyepewa sheria ya kuishi au kufa kwa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Torati ya Musa ni mwendelezo wa kanuni ya uzima au kufa iliyotolewa bustanini Eden. It's just a continuation. Nikamsikia mtu mmoja anasema, unajua uzima wa milele ni ule tulioupoteza bustanini Eden, tunarudishiwa. Mimi sitaki hiyo mambo. Sio huo. Ule tulioupoteza bustani ya Eden ndani ya Adam, sio huo tunaorudishiwa. Huo siutaki. Kwa nini? Kwa sababu once with God, once a failure, you will always be a failure. Kama Mungu alikutengeneza bila hitilafu ya aina yoyote, akakupa na namna ya kuishi, ukitumia uzima huo ukadanganywa. Tena Adamu hakudanganywa na shetani, alidanganywa na mke. Yaani Adam, sikilizeni, tunakosea. Eva ndiyo alidanganywa na shetani, Ibilisi. Lakini Adam alidanganywa kwa doctrine za mke wake. Yaani Adam ndio hovyo kabisa, alidanganywa kwa doctrine za ndoa. Kwa hiyo dhambi za watu hazimtishii tena Mungu. Kwa nini? Ana uwezo wa kuwaachilia. Wawe wanazifanya, wawe hawazifanyi. Ndio linapokuja lile neno anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huwezi ukawapenda watu ambao wanakukosea.
Lakini kama umeweza kuwapenda watu wanaokukosea, hello, maana yake una nguvu ya kuachilia makosa yao. Amen. Amen. Kwa hiyo kukosea kwao hakukutishii. So kwenye Torati huwa wanamtazama Mungu, he is moved by how much correct we are fitting the Torah. Huwa katika Torati huwa tunamwangalia Mungu kwamba anatuangalia tumepatia kiasi gani. Lakini katika neema na kweli Mungu haangalii tumepatia kiasi gani. Anakuwa moved na love, anaendeshwa na penzi lake kwetu. Sio kupatia kwako, ni yeye anakupenda kiasi gani ndio kinachomfanya Mungu afanye akufate wewe, ni mapenzi yake kwako. Uwezo wa yeye kukusamehe makosa uliyokosea. Ndio maana hata kama mtu alikuwa jambazi, hata kama mtu alikuwa ni gaidi, hata kama mtu alikuwa ni muuaji wa watu, mwizi, kahaba, mvuta bangi, alikuwa chochote kile, akija kwa Kristo Yesu, Mungu hamwangalii kwa yale aliyoyafanya, ule urithi wa kumiliki. Anamwangalia kwa urithi wa kufanyika. Anamtazama kwa lile pendo ya kwamba huyu najua alivyokuwa. Mtume Paulo anafika mahali anasema hivi, ni neno la kuaminiwa ya kwamba Mungu amfanya nini? Ya kwamba Mungu alikuja, Yesu alikuja kwa ajili ya kuwaokoa wenye dhambi. Na yule mkuu wao hao wenye dhambi ni mimi Paulo. The chief of them, it's me. Tuelewane kwanza. Si mnaamini ya kwamba Mungu hatishiwi na makosa wanayofanya wanadamu? Ha? Asingeupenda ulimwengu angeupendea wapi? Angesema napendaje hawa watu vituko namna hii? Lakini kilichomfanya upende ulimwengu ni ana uwezo wa kuwapa wakarithi kitu cha kuwafanya wawe kama yeye. Umeelewa maana ya urithi wa kufanyika? The inheritance to become. That is what draws God near to every soul. Kukupa urithi wa kufanyika kama yeye. Kwa sababu ule wa mwanzo ulifanyika kama baba yako na mama yako Adam na Eva. Huu wa sasa anataka ufanyike kama yeye. Hello? Tusome sasa maandiko ndio utaelewa. Unajua nimeongea maneno mengi haya kujaribu kutengeneza muktadha wa kuelewa haya maandiko ninayoyasoma. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Nitasoma kwanza ule mstari wa mwisho kabisa wa 37 hadi ule mstari wa 39. Nikisha kusoma huo ndio tutarudi mstari wa kwanza, tutasoma mambo machache ambayo leo nataka niyazungumze kwa ufupi alafu tumalize. Warumi, Mtume Paulo anazungumza na Wayahudi waliokuwa Roma ambao walikuwa wamemwamini Kristo Yesu, lakini wakafika mahali wakaanza kukumbuka tena vitunguu saumu vya Torati. Wakaanza kukumbuka tena kwamba kama Wayahudi, kama Waisraeli wana special seat mbele za Mungu, wana kiti maalum mbele za Mungu. Ndio maana akaanza kuwafafanulia kuanzia kwa Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli. Sawa sawa. Na Ibrahimu alikuwa na uhusiano na Mungu kabla hata ya kutahiriwa. Sawa. Tohara ilikuja baadaye. Kwa hiyo kama Ibrahimu alikuwa na uhusiano na Mungu kabla hata ya tohara, agano la tohara sio lililomfanya Mungu amfate Ibrahimu. Agano la tohara lilikuwa ni namna ya kumfanya Ibrahimu amwelewe Mungu. Tunaenda pamoja? Paulo anawaelezea, anasema Mungu alikwisha kumwahidi Ibrahimu na akampa na agano sasa la tohara hilo, ya kwamba kila mtu anayezaliwa kwake siku ya 8 atahiriwe mwanamme.
Hilo ndio agano. Lakini Ishmaeli alitahiriwa akiwa na miaka 13. Si tunaenda pamoja? Ha? Kwa hiyo Mungu alichokuwa anajaribu, amini, Mtume Paulo anachojaribu kuwafafanulia Waisraeli wanaojiona wao wana special seat kwa sababu ya agano la tohara la kuwafanya wawe Waisraeli, alikuwa anajaribu kuwafafanulia hivi: hapana, sio hivyo. Ni neema ya Mungu ambayo Mungu anamtafuta yule mtu ambaye ni wa imani, amwamini hivyo. Unajua imani ni kujuana, Ni kufahamiana kwamba huyu jamaa ana mambo mengi ambayo simuelewi, lakini namwamini, nina uhusiano naye yani. Sawa sawa? Nina uhusiano naye. Sikiliza. Angalia ugomvi ulioandikwa kwenye maandiko matakatifu baina ya Isaka na Ishmaeli. Huwa tunasema mpaka leo Ishmaeli ni mtoto wa mama mdogo. Ishmaeli, kwa taarifa yako, Ishmaeli sio mtoto wa mama mdogo. Hata kama alizaliwa na Hajiri, hakuwa mtoto wa Hajiri, alikuwa mtoto wa Sara. Legally, kisheria. Aliyetoa hiyo proposal ya kwamba wamzae Ishmaeli kupitia Hajiri ni Sara. Na ndio maana Mungu aliridhia nini? Execution ya Ishmaeli afukuzwe na mama yake, kwa sababu alikuwa na haki naye. Alikuwa na haki naye. Alikuwa ni mtoto wa Sara. Ni mtoto wa Sara wa kuondoa nini? Wa kumuondolea insecurity ya ugumba wake. Lakini Isaka anaitwa mtoto wa ahadi. Hawa watu wawili, angalia watu wanachanganyikiwa. Ishmaeli alipoondolewa nyumbani kwa Sara pamoja na mama yake Hajiri, cha ajabu eti Mungu anamtuma malaika wake kwa Hajiri akamuonesha hadi mto ambao maji yakatoka, akanywa yeye na mtoto wake ili asife. Cha ajabu malaika akamwambia maneno ya baraka yule mama juu ya mtoto, kwamba mtoto huyu atakuwa taifa kubwa. Kama alikuwa hatakiwi, sangesema na atakufa tu, si ndio? Hapana. Tunachoshindwa kumuelewa Mungu, linapofika swala la urithi, anakuamulia utarithi urithi wa kumiliki au urithi wa kufanyika. Urithi wa kufanyika Isaka ndio alikuwa nao, lakini urithi wa kufanyika kama Mungu anaotaka Isaka ndio alikuwa nao. Lakini urithi wa kumiliki vitu hata Ishmaeli alipewa. There is nothing problem. There is no problem with God. Is there any somebody following what I'm trying to explain here? Mnanielewa kweli? Kwamba Mungu sio Mungu wa laana. Anambariki Ishmaeli, lakini baraka zake zina mipaka ya kwamba utabaki kama ulivyo, ila vitu utamiliki. Sawa? Lakini inapokuja swala la Isaka, anasema hivi, huyu nitambariki, atakuwa sawa sawa na mimi nilivyokusudia, atafanyika ninavyotaka. Huyu hana haja ya kufanyika ninavyotaka, amiliki vitu, lakini huyu atafanyika ninavyotaka. Kwa hiyo vitu atakavyovimiliki havitakuwa vinamilikiwa na mtu, vitakuwa vinamilikiwa na mimi ndani ya huyu mtu. So umenisikia nilichosema? Haya, hilo ndio fundisho la uzima wa milele, linatoka Agano la Kale. Chukua hiyo kanuni, mvalishe nayo, wavalishe nayo watoto wa nani? Wa Isaka. Nani? Esau na Yakobo. Nani alikuwa mrithi wa kufanyika? Ni nani? Aliyekuwa mrithi wa kufanyika ni nani? Alikuwa ni Yakobo. Hata kama alikuwa ni mjanja mjanja, Mungu hakuangalia huo ujanja ujanja, aliangalia anamrithisha kufanyika anavyotaka yeye. Lakini Esau alikataa urithi wa mzaliwa wa kwanza wa kufanyika, akataka urithi wa kumiliki. Alipewa mali alizokuwa anataka kumiliki, Lakini alishindwa kufanyika katika kusudi la Mungu. Haya, mvalishe nani? Mvalishe Ruben. Mvalishe Ruben na Yusufu. Hello? Mchukue Ruben na Yusufu. Nani alikuwa anataka kufanyika? Ya Yusufu alikuwa anataka kufanyika. Akaanza kuota ndoto za vile Mungu wa baba yake alivyo. Anafanyika kama Mungu wa baba yake anavyotaka. Na Rubeni akamiliki hadi mke wa baba yake. Sawa? Akamiliki mpaka mke wa baba yake. Ndio watu tulionao makanisani wanaofuata sheria na torati, wanataka baraka za Mungu kumiliki vitu vinavyoharibika. Lakini wanaotaka kufanyika wao wanaikimbilia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ili wafanyike kama Mungu anavyotaka wawe. Ukifanyika kama Mungu anavyotaka uwe, maana yake hata hivyo vitu vitatiishwa chini yako kwa sababu ya uungu wa Mungu anayekaa ndani yako. Lakini huyu mwingine hafanyiki, ila anapewa tu vitu. Na yule anayetaka urithi wa kumiliki, mmilikishaji sio Mungu peke yake. Sio Mungu peke yake, hata Ibilisi anamilikisha. Ila wa kufanyika, mtu anayekupa kufanyika ni yule ambaye anataka kufanyika kama yeye. So amazing. Yaani shetani yule anayewadanganya wasiamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yeye mwenyewe anapoenda kumjaribu Yesu anasema hivi, I see, wewe chali wewe. Maana alikuwa na miaka 30 tu, wewe chali wewe. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo anajua ni mwana wa Mungu, ila anataka tu kuconfirm. Geuza mawe haya yawe mkate. Anataka kumtoa kwenye kurithi, kufanyika, ampeleke kwenye kumiliki vitu. Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi, hatakuwa na uzima kwa hivi vitu, ikiwemo mkate ulioubadilisha kwa miujiza, bali atakuwa mzima kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, ndio linamtengeneza huyu mtu kuwa na uzima ndani yake. Kwa nini Yesu alijibu kama kinyume? Haya, sikiliza, nataka tusome ya maandiko. Warumi sura ile ya 8, ule mstari wa 37 hadi wa 39. Sikiliza anavyosema. Anasema hivi, lakini katika mambo yote, narudia, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Paulo anawaandikia, anawaambia hawa ndugu zetu Warumi ambao walikuwa ni Wayahudi. Anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jamani, mimi nikiamua kumpenda mtu unanipangia? Eh? Hivi eti ukiamua kumpenda mtu unambadilishaje aache? Hivi ulishawahi kuwaona watu ambao wameamua, waumini wameamua kumpenda nabii? Eh? Hata akiongea ujinga unawapa kuburudika ndani ya mioyo yao. Wewe unayewaambia anawadanganya, wewe unapoteza muda, utakupiga mawe. Wamependa nabii wao. Utawabadilisha? Huwezi kuwabadilisha. Let them be. Haya, Mungu ameamua kutupenda, unambadilishaje? Mtu tu huwezi kumbadilisha, unambadilishaje Mungu? Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Yapi? Nitakuonyesha hapo juu sasa hivi. Ndio nataka tuyataje kwa dakika chache yako kama mambo manne. Lakini anasema hivi, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima, akimaanisha huu wa sasa, sio huo wa milele, wala uzima Angalia neno linalofuata, wala malaika wala mwenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo, kama waliotengeneza coronavirus, wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu. Huwa tunaishia hapo. Malizia mstari unaposema hautaweza kututenga na upendo wa Mungu. Yaani kitu chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.